Baada ya Abdu Kiba kuzama studio na msanii wa WCB Wasafi Mbosso Khan, hatimaye Vanilla Music naye ameamua kumvuta studio msanii wa Konde Gang Ibraah. Video inaonyesha wawili hao wako studio kwa T-Touch na ni moja kati ya producer ambaye amekuwa akimpatia sana Vanilla Music. Kwa mujibu wa video yenyewe inaonyesha ngoma ni ya Vanilla Music, lakini hajasema ni lini inatoka. Ila video inaonyesha ni kama kuna mvutano fulani pale studio. Kuna namna mambo hayaendi sawa. Sijui kuna mmoja ameona mwenzie amemfunika sana au vipi. Lakini Vanilla ameposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kushare video hiyo ameandika na caption isomayo, daktari wa zamu nikiwa na kijana aliyetoroka Milembe, alafu akamtag Ibraah. Sasa Ibraah anasikika kwenye video hii ni kama ana complain hivi, kuna vitu haviendi sawa, lakini pia amesikika akisema kwamba Vanilla Music amefuta verse ya Alikiba kwenye hiyo ngoma wakati yeye alishamwambia ngoma hiyo ni noma. Ina maana Ibraah anamaanisha kwamba hii ngoma ambayo anaenda kuweka verse ilikuwemo verse ya Alikiba, lakini labda Vanilla akaona labda Alikiba hajautendea haki sana, so akaamua kumuondoa ili yeye Ibraah aweze kuweka verse. I don't know, sijui ni utani au vipi, lakini hicho ndo ambacho anasikika akizungumza kwenye video hii. Mimi ni kuombe baada ya kuitazama video hakikisha unaniwekea comment kwamba kati ya wawili hawa hii ngoma ikija kutoka unahisi nani atakuwa ameumiza sana. Wote wawili ni waandishi safi, wote wawili wanajua kuimba mziki. So unahisi ngoma ikitoka nani atakuwa ameua kinoma noma? Nikuombe pia tufollow kupitia Facebook, usahau pia kusubscribe YouTube channel yetu kama Mino TV ili tuendelee kupeana update zaidi.
Tena mnarekodi nini sasa na wewe Vanilla na wewe kakae kule basi.
Wewe mbona sisemi umerekodi?
Nimerekodi wapi mimi?
Ila wasanii wa sasa hivi mbona wababe sana?
Msanii karekodi mara sita.
Eti
Mimi tu kubadilisha neno moja.
analeta ujeuri, eti kamfuta mzee kweli, kamfuta kweli mzee Kiba, kati nyimbo nilimwambia hapo ndio ilipoiti nyimbo yeye kamtoa. Nenda kakae kule, toka. Kakae kule bana, kaa kule bana.
Behave.
Wewe unamfutaje King na wewe? Wewe unamjua King wewe?
Oya. Ibra.
Sasa sikiliza, tatizo lako wewe unashindwa
Wewe ni mzima kweli wewe?
Hivi wewe subiri.
kuelewa.
Unashindwa kuelewa nini?
Angalia anayepiga mikwala, hapo angalia anayepigwa mikwala.
Akipigwa aanze kusema wanajeshi wakorofi.
Nipigwe na nani? Nipigwe na nani? Unajua kuna viumbe vingine bwana vina matatizo sana. Ukubwa wa mwili ni maputo, ni miba tu.
Ah, wewe jidanganye sasa.
Ni miba tu. Ni miba tu.
Hapo.